Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mratibu huduma kwa watoto katika kituo cha Mennonite Student Center kilichopo makao mapya katika kanisa la Mennonite, Bwana Elisante Daniel ametoa rai kwa jamii kuwa shirika hilo linahusika na utoaji wa elimu ya maadili, malezi pamoja na kuwezesha vijana wanaotoka kwenye mazingira magumu wakishirikiana na shirika la Compassion International, lakini pia wanahusika na utoaji wa elimu ya kimwili, kiroho, kijamii na kiuchumi. Aidha, Bwana Elisante amesema kuwa mmomonyoko wa maadili kwa vijana husababishwa na ukosefu wa malezi bora na makundi. Tukamsikilize Bwana Elisante kwa maelezo zaidi.
Kwa jina naitwa Elisante Daniel na ni mratibu wa huduma ya mtoto hapa katika kituo cha huduma ya mtoto kinaitwa Mennonite Student Center. Tuko hapa makao mapya kanisa la Mennonite. Kwa hiyo tunahusika na malezi na kuwasapoti watoto na vijana wanaotoka kwenye mazingira magumu. Hasa tunalenga swala la uchumi. Familia ambazo zina uchumi mdogo tunazisapoti kwa kushirikiana na shirika la Compassion International. Kwa hiyo tunadili na mambo muhimu manne. Tunadili eneo la kimwili, eneo la kiroho, eneo la kijamii na eneo la kiuchumi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tukiwasaidia katika maeneo hayo manne, tunaamini kwamba tutakuwa tumegusa maisha ya mtoto au ya mtu kwa ujumla. 355 ambao wameandikishwa kituoni kwetu hapa tunawasapoti. Lakini wameshatoka vijana wakubwa kwa swala la umri, wengine maisha yameboreka wametoka, lakini wengine ni kwa changamoto kwamba wameshindwa kubaki kwenye program kwa sababu wameshindwa kukidhi vigezo vya kuwepo kwenye program. Kwa hiyo kwenye malezi yetu sambamba na vigezo tulivyoweka, tunataka tuwe na mtu ambaye tunamsaidia na anasaidika. Lakini tukiona mtu ambaye hasaidiki na hawezi kufata vigezo tulivyojiwekea, basi tunaweza kuachana naye kwa amani kabisa. Maadili yana mabovu yanachangiwa na mambo kadhaa. Kuna malezi yasiyokuwa mazuri, lakini kuna makundi wanakutana na wenzao kule ambao wanaweza kuwa na maadili mabaya. Kwa hiyo tabia ya wale wengine inaweza ikaingia kwa mtoto yoyote kama hatopata malezi mazuri. Kwa hiyo malezi mabaya yanaweza kuleta hiyo changamoto ya maadili kuwa pia mabaya. Kwa mfano, mtoto hapati kukaa na mzazi kabisa, wala hajawahi kufundishwa namna ya kuwa na maadili mazuri. Kwa hiyo automatically unakuta anakuwa na maadili sio mazuri. Lakini mtoto anaweza akawa anatoka kwenye familia nzuri inayofundisha vizuri, lakini anakutana na makundi ambayo si mazuri na anashinda nao asubuhi mpaka jioni, labda mzazi anakuwa yuko mbali kwa shughuli za kiuchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza kubadilishwa na wenzake. Kwa hayo ni mambo makubwa mawili ambayo naweza nikazungumzia kuhusu maadili. Kwa kuanzia na wazazi, wazazi wawe karibu sana na watoto. Kwa sababu wazazi wengine wanaamka asubuhi, na hasa hawa wanaotoka kwenye kundi la watu wenye uchumi mdogo. Hawa wanaamka asubuhi ni mparangano. Mtu anaamka saa 11 asubuhi, mama anawahi sokoni. Kwa mfano hapa kwetu jirani ni Kilombero. Mtu anaenda kugombania mzigo asubuhi sana na anabaki hapo sokoni, anatoka saa 2 usiku. Kwa hiyo automatically mtu amechoka sana na akirudi ana stress za kutoka kwenye mihangaiko. Kwa hiyo anaweza akasababisha asipate muda wa kuongea vizuri na mtoto wake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kuleta shida. Kwa hiyo wale ambao wazazi ambao wanakuwa mbali na watoto hawapati muda wa kuzungumza nao, tunawashauri waongeze muda wa kukaa na watoto na wajue hasa wafuatilie tabia na nyendo za watoto wao. Lakini mashirika au taasisi zinazohusika na maadili zitoe elimu bora ya maadili kwa vijana, hasa inapofika kundi la vijana au watoto wale wote wanaweza kuelekezeka. Wale wote wanatakiwa kufundishwa mapema. Samaki mkunje angali mbichi, na mtoto pia mfundishe angali mdogo, kwa sababu kwa sisi kupitia neno la Mungu tunasema akifundishwa hata iacha njia hata atakapokuwa mzee. Kwa atakachofundishwa, kitakachopandwa ndani ya mtoto hicho kitakuwa.
Kwa tukiwahi mapema tutapata kizazi kizuri kabisa. Lakini kwa serikali pia itengeneze mfumo fulani, kama kuna watu au wataalamu wanaweza kufundisha maadili, nafikiri yapelekwe pia katika taasisi kama za shule, taasisi za elimu kama shule na maeneo yote ya mafunzo. Kwa sababu hata kuna baadhi ya wazazi, mimi naweza nikasema wazazi wa watoto baadhi hata hawajui namna ya kumfundisha mtoto maadili. Kwa hiyo elimu ya maadili nafikiri pia inapungua katika jamii kwa namna fulani.
Kwa kumalizia, ametoa wito kwa wazazi wawe karibu na watoto na kuwapa malezi yaliyo bora na waongeze muda wa kukaa na watoto na kuwafuatilia tabia na nyendo zao. Pia ametoa rai kwa mashirika na taasisi zinazohusika na maadili zitoe elimu bora ya maadili kwa vijana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.